Tunaendelea na sehemu ya 8 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri Ulimwengu wa Watu Wabaya msimu wa pili. Katika sehemu ya 7 msimu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Kevin akiwa na bibi Luciana alikuwa amerudi tena katika ile kambi ya The Red Squad. Alisema lengo lake ni kwenda kuihakikishia kama wale watu ambao wako mara pale ni wale waliokuwa wamekutana nao siku ile alipokuwa anakwenda nyumbani kwa mzee Mgaya. Alitaka kuhakikisha kama ni wenyewe ili ajue anafanya kitu gani. Walipofika pale na gari mpaka maeneo yale wakaliacha kwa mbali kidogo. Luciana akamuuliza, nataka tena kwenda huko? Huoni kabisa kama itakuwa ni hatari sana hiyo sehemu? Si salama hata kidogo. Luciana kama ameongea huko akiwa amemshikilia mkono Kevin aliyekuwa ameishia kutabasamu tu, kisha akafumba macho yake. Akatulia kimya kwa sekunde 10 hivi, alivyoyafumbua macho yake akamjibu Luciana. Wapo watu 10 pekee, labda kama wengine wamelala. Rudi kwenye gari. Hakikisha usalama wa huyo binti, narudi ndani ya dakika 5. Alimjibu Luciana akiwa ameshaanza kuondoka hapo. Baada ya kufumba macho yake, hisia zilikuwa zinatumika kwa 100% pamoja na utulivu wa masikio kwa mjongeo wa miguu aliyokuwa akiasikia. Alihisi kabisa kwamba hilo eneo kulikuwa kuna hatua za watu 10 tofauti. Simama hapo hapo, ni nani wewe na nani amekupa ruhusa ya kuweza kulifikia eneo hili? Sauti moja nzito ilitokea upande wa nyuma wa Kevin. Akasimama na kugeuka, akashangaa kumuona kijana mdogo sana akiwa amevaa kombati ya jeshi, ndiye ambaye alikuwa amemsimamisha hapo. Wakati huo alikuwa tayari yupo maeneo hayo yaliyokuwa makao makuu ya The Red Squad. Alishia kutabasamu tu kwa sababu aliyekuwa akimwamrisha alikuwa ni bwana mdogo sana. Kuna muda gani tangu ujiunge na jeshi bwana mdogo? Ilikuwa ni swali la Kevin kwa hiyo mwanajeshi. Raia wa kawaida kama wewe, hiyo jeuri ya kuniuliza maswali kama wewe unatolea wapi? Hebu chuchumaa haraka sana hapo chini. Kauli ya bwana mdogo ilimfanya Kevin amsikitikie sana kwa sababu alikuwa akimtumikishwa tu bila hata kuelewa uhalisia wowote ule wa mambo yapoje. Hivi unajua ni kwa nini upo hapa bwana mdogo, au unapelekwa na miemko tu? Wewe bado ni mdogo sana saizi, hizi kazi ukitaka kabisa kuzikubali kuweza kuzifanya kwa namna yote ile. Kwa umri wako unaweza ukawa na maisha mafupi sana. Kwa bwana mdogo kombati yake aliyokuwa ameivaa alizani kwamba itamfanya kuwa mtu anayeogopeka sana. Alichomoa kidungu chake ili ampige nacho Kevin. Baada ya kuona hafuati amri yake, alishtukia na chapo kofi moja kali iliyomfanya mpaka apige kelele, makelele mazito sana aliyowashtua wenzake. Walikuja haraka sana. Hawa walikuwa ni wakubwa na walikuwa wamekomaa kuliko hata yeye. Walivyomuona Kevin walionekanika kunong'ona hivi kwanza, kisha mmoja akatamka. Hapo ndipo tulikuwa tumeweka nukta msikilizaji katika sehemu iliyopita. Basi twende pamoja kwenye hii sehemu ya 8 ya msimu wa pili, simulizi Ulimwengu wa Watu Wabaya. Mtunzi ni Fabian Babuya, director ndio anayekusimulia. Simulizi Mix ndo andaji wa kigongo hiki ambacho tunaendelea kukifuatilia kwa mara hapa. YouTube channel Simulizi Mix, yes Mix Up ni application hiyo Android inapatikana pale Play Store. Uko unapata simulizi nyingi nzuri sana. Tunaendelea msikilizaji, twende pamoja kujua nini kiliendelea mahali hapa. Unatafuta na kila mtu pamoja na kila chombo cha usalama nchini. Leo umejileta kiwepesi sana. Nijua tu huwezi kuwa na maisha marefu kuishi mtaani pale sheria inapokuwa imeamua kunyosha mkono wake kwa usahihi kabisa. Mmoja alijibu kwa majigambo makubwa sana. Watu hao walikuwa 9 pamoja na wewe bwana mdogo ambaye alikuwa amepigwa na Kevin. Alikuwa amedondoka chini. Hizi kazi mnazifanya mnatumwa na nani? Kevin aliwauliza hilo swali hao wanaume. Hakutaka hata kupoteza muda. Asubuhi na mapema alikuwa anahitajika akamuokoe Veronica, na hapo ilikuwa inasoma saa 10 za usiku kuelekea saa 11. Okay. Lilikuwa ni agizo la mkurugenzi wa usalama wa taifa, kwani hawa watu waliokuwa wanaishi hapa wameliasi taifa, hivyo ilikuwa ni lazima wafe. Ulitaka kusemaje labda? Mwingine alijibu kwa majigambo, lakini kwa Kevin alitabasamu baada ya kulifahamu hilo na kuanza kuondoka. Wawili walimfuata kwa nguvu kubwa sana. Mwanaume akaruka kwa juu akarusha ngumi mbili zilizowapeleka chini wote wawili wakazimia. Wenzao walichukia sana. Walikuja wengine watatu kwa hasira. Wa kwanza wakati akiwa anakaribia alishangaa kiganja chake kinadondoka chini, upanga ulikuwa umepita na mkono wake wa kulia. Alikaa chini na kupiga kelele kwa uchungu. Wenzake wote macho yaliwatoka, ikabidi warudi nyuma kwanza. Sije kuwaua viumbe dhaifu kama nyie, nitakosa hata cha kujibu mbele za Mwenyezi Mungu. Nitaka nijue aliyewatuma ni nani, kwa sababu yeye ndiye ambaye nina shida naye. Kwa hiyo nyie kaeni pembeni kabisa haya mambo. Najua hamjui chochote kile, hivyo msitafute vifo visivyokuwa na ulazima wote ule. Baada ya kumaliza maneno hayo aliondoka haraka sana kuelekea lilipokuwa gari. Aliingia ndani na kumkuta Luciana akiwa anamwangalia kwa wasiwasi sana. Wakati mtoto waziri alianza kupumua kwa mbali, akionekanika wazi kabisa muda sio mrefu alikuwa anaenda kuamka. Kuna nini kimetokea huko? Luciana aliuliza akiwa anajiandaa kuondoa gari hiyo sehemu. Wametumwa na kasisi Chacha na mmepewa kesi ya kuliasi taifa, hivyo Hata hivyo vyenu havitachunguzwa sana kwa sababu mmeonekanika wote ni magaidi, kwa hiyo unapaswa uishi hivyo hivyo kama mtu aliyekufa, usionekanike popote pale. Utaonekana hadharani siku ambayo mambo haya yakimalizika, utaishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Maneno ya Kevin yalimfanya Luciana achukie sana. Yaani walimtumikia mzee huyo kwa utii mkubwa sana zaidi ya miaka 5, leo anawapa kesi ya kuliasi taifa. Na wakijua wazi kabisa kwamba wote wamekufa, hivyo vifo vyao visingelikuwa na maswali mengi sana. Alitukana chini chini kisha akawa ameuliza kwa hasira sana, tunaelekea wapi? Kevin aliangalia saa yake kisha akawa ameichukua simu yake na kupiga simu. Tunakutania wapi nikuletee pesa yako? Sekunde 5 zilipita kimya baada ya Kevin kuuliza swali hilo kwenye simu. Akakata na kumwangalia Luciana, akaonyesha kusikitika sana. Unajua huyu mtoto kwangu niliamua kumchukulia kama mdogo wangu, ila kwa huu ujinga aliofanya nataka nikamfunze namna jinsi ulimwengu unavyokuwa unawafunza watu ambao kwao mafundisho ya wazazi wao hayakuyatosha vyema. Hapa ananiambia eti niende Kariakoo, ila namjua vizuri sana. Kevin akacheka tu kisha akawa ameinama kama dakika moja hivi kwenye simu yake. Twende Masaki nyumba namba 495 haraka sana. Tuna nusu saa za kuweza kufika pale. Alitamka Kevin akiwa anaiweka simu yake mfukoni. Alikuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kukutana na huyo bwana mdogo Tomaso. Akampe taarifa za kutosha ni kipi ambacho kimemfanya mpaka akageuka kiasi hicho. Umejuaje kama anaweza kuwa mahali hapo ingali amekwambia tuende Kariakoo? Luciana alikuwa anaongea huku akiwa anageuza gari lililokuwa ameushikilia usukani wake tangu majira ya saa 9 za usiku bila kulala, na hiyo ilikuwa ni saa 12 asubuhi akiwa hajalala tangu jana yake. Waga ni mtaalamu sana wa kompyuta, ila ana tatizo moja. Anapokutafuta waga anasahau kabisa kubadilisha location yake ya kwanza. Ila usipoligundua hilo huwezi kabisa kumpata kwenye hii dunia kamwe. Hesabu zangu haziwezi kabisa kuwa tofauti. Hana uwezo wa kuweza kunikimbia kwenye hii dunia ambayo sasa hivi ipo viganjani mwa watu. Kwa hiyo naomba tu tuwahi hilo eneo. Tuwahi sana. Kevin aliongea wakati huo akiwa anajiegemeza kidogo kwenye gari siku ya pili leo bila kulala. Alihisi macho yake mazito sana. Alihitaji kupunguza usingizi wake kidogo. Luciana aliondoa gari kwa spidi kubwa sana kama ilivyokuwa kawaida yake. Saa 10 za usiku ndo muda ambao Thomas alikurupuka usingizini baada ya kuamshwa na maji ya baridi mno. Niko wapi? Niko wapi? Aliuliza kwa sauti kubwa, lakini kalazimu kupunguza baada ya kusikia maumivu ya kichwa. Aligeuza macho yake. Alikuwa ni Barwani, alikuwa amekaa kwenye kiti mkononi mwake akiwa na kisu kikali sana, akiwa na tutu la utani usoni mwake. Najua hakuna kikubwa ulichonacho kwa sababu kazi yako ilikuwa ni kumlinda tu yule bwana mdogo. Sasa nahitaji uniambie uko wapi, alafu mimi na wewe nitakuacha tu uende mbali kabisa na hii nchi, maana sitegemei kukutana na wewe tena, nitakuua. Barwani alikuwa akiongea huku akiwa anazungusha kisu chake taratibu, lakini hakupata jibu lolote kutoka kwa Thomas. Alitabasamu. Ina maana kwamba hujanisikia bwana mdogo? Barwani alimkazia macho Thomas na kukizamisha kisu chake kwenye paja la Thomas huku akiwa anaanza kukizungusha taratibu. Thomas alipiga makelele, maumivu aliyokuwa ameyapata hapo ukijumlisha na yale ambayo alikuwa nayo mwanzo. Alitamani hata utokee muujiza afukiwe na dunia atoke mbele kabisa huyo mtu hapo. Kisu kilizamishwa tena akiwa anatoa machozi. Niache, nasema tafadhali. Baada ya kelele hizo Barwani akatoa kisu kisha alikaza macho kuelekea kijana huyo ili apate taarifa za kutosha. Kevin Jackson ambaye mnamtafuta sana ndo mtu aliyeweza kuniokoa mimi pamoja na Tomaso kwenye mikono ya jasusi mmoja hivi kutoka usalama wa taifa. Na anaonekana wazi alikuwa amekuja pale kutua kabisa kwa aina ya mapigo ambayo alikuwa ananipiga. Ndipo alitokea huyo mtu akatusaidia na kutupeleka kwake. Kule tulienda kukutana na binti mmoja ambaye naye pia alionekanika wazi kusaidiwa na huyo mtu. Kutokana na hali ya usalama, ilihitaji sisi tuweze kuondoka nchini na yule mwanamke kwenda Paris, Ufaransa. Alitukatia tiketi za ndege na kutukabidhi pesa nyingi sana ambayo aliamini kabisa mpaka amalize mambo yake ingeweza kututosha kabisa. Lakini mambo hayakwenda kama tulivyokuwa tunategemea. Tulikuwa tunaelekea airport, tukafika maeneo ya Buguruni pale tulikuwa tuko watatu tu. Kevin hakuwepo kwani alikuwa akiandamwa sana na jeshi la polisi. Tomaso alihitaji gari lisimame akidai kwamba kuna simu ilikuwa ni muhimu sana kuipokea. Baada ya dakika kama 5 hivi alirudi akidai kwamba safari imegailishwa, akamwagiza dereva yule atupeleke kwenye nyumba moja hivi maeneo ya Masaki kule. Nilishangaa, lakini kazi yangu mimi ilikuwa ni kuhakikisha tu usalama wake, hivyo sikuwa na maswali mengi sana. Yule bibi afahamikaye kama Veronica alijaribu kuhoji Tomaso, alimtuliza kwa kumwambia kwamba hayo ni maamuzi ya Kevin, amegaili si tusiondoke kwanza.
Kwa vile Veronica alikuwa akimwamini sana Kevin, hakuwa na wasiwasi kabisa. Ni kweli tulifika kwenye ile nyumba, ila nilishtuka kidogo kwa namna jinsi ile mazingira yalivyokuwa. Kulikuwa na walinzi wengi sana wenye silaha nzito. Tulala jioni ile. Asubuhi nilishangaa ananiita pembeni na kunikabidhi pesa za Kitanzania shilingi milioni 80, akisema kwamba nisirudi tena ile sehemu kwenye maisha yangu yote, niende mbali sana, nifunge mdomo wangu, kwani ningefungua mdomo nisingemaliza hata siku moja nikiwa niko hai. Tofauti na alivyokuwa amefikiria mimi sikuondoka Dar es Salaam, nilienda kupanga Sinza. Japo nilikuwa naishi kwa siri sana mpaka jana tulivyokuwa tumeweza kukutana mimi na wewe. Kwa hiyo sijui kilichopo nyuma yake mpaka afanye yote. Maelezo yalijitosheleza kabisa yakamfanya Barwani atabasamu sana kwa kuelewa vyema ujanja wa bwana mdogo Tomaso. Nipeleke huko aliko haraka sana. Alitamka sentensi akiwa anamfungulia Thomas kwenye hicho chumba alichokuwa amemfungia. Alitoa gari yake moja kubwa sana ya kijeshi ambayo ilikuwa inamsaidia asikaguliwe popote pale anapokuwa anapita. Thomas alipanda humo, kisha mwanaume aliondoa gari kwa spidi kubwa sana kutoka maeneo ya Kigamboni ilipokuwa nyumba yake kubwa na ya siri sana, akiwa anaelekea Masaki kwenye nyumba nambari 495 ikiwa imetimu saa 12 kasoro za asubuhi. Tukiacha huko maeneo ya hospitali, hali ya Mary haikuwa nzuri sana. Victor alikuwa yuko nje akimtizama kwa huruma mwanamke huyo kwenye kioo kikubwa kilichokuwa kimetenganisha ndani na nje ya wodi hiyo, aliyekuwa na tumbo kubwa la ujauzito, akipitia machungu ambayo iliwa wazi kwamba kwa mtoto wa kike alikuwa anampatia wakati mgumu sana. Alishtuka ghafla baada ya kuona Mary amekata drip ya maji huku akiwa anapiga kelele za uchungu. Akaanza kujipiga piga maeneo ya tumboni na mikono yake kwa nguvu sana. Victor aliupiga mlango teke zito sana. Akaingia mpaka ndani na kwenda kumdaka mwanamke huyo akiwa anamtuliza. Wakati huo madaktari walikuwa wameshafika. Jitihada zikafanyika za kumrudisha kitandani. Niache, nasema niache, mimi siwezi kabisa kuzaa mtoto haramu huyu. Mmemfanyia ukatili mtu ambaye alikuwa anastahili kabisa kwa baba yake mzazi kwa tamaa zenu za kishetani. Huyu lazima afe kwa gharama yote ile. Hakuna kitu kigumu kwa mwanadamu kukipitia pale tumaini la pekee la maisha yako ndilo linalokuja kukupatia maumivu makali sana kwa fimbo zisizostahimilika moyoni. Maneno ya Mary yalimfanya Victor atiririshe machozi sana akiwa ameegamia ukuta. Makosa ya mzee wake yalikuwa yamempotezea imani mbele ya mwanamke ambaye alikuwa anahitaji amheshimishe na kumfanya kuwa baba bora sana chini ya jua. Madaktari waliokuwa humo ndani walimuonea huruma sana, lakini hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia kwa sababu neno mapenzi ni neno linaloweza kutolewa tafsiri na watu wawili tu pekee ambao wameamua kuunganisha nafsi zao mbili zikaishi kwenye moyo mmoja. Mapenzi ni simulizi tamu sana, anayeisimulia analia na haijui sababu. Wanaoisikiliza wapo makini, ila bahati mbaya hatima yake hawaijui. Hiyo ndio siku ambayo Victor alielewa nini maana halisi ya maumivu ya mapenzi. Sikuwahi hata siku moja kufikiria kumpenda mwanamke kwenye maisha yangu kwa yale ambayo nimewahi mimi kuyashuhudia kwa marafiki na ndugu zangu, lakini ukanifanya nikakivunja kiapo changu nikakupenda wewe hapo na kukubali kuja kuyapokea maumivu ya mapenzi kwa mara ya mwisho kwenye maisha yangu. Leo umenihukumu mimi kwa makosa ambayo hata siyajui wala sielewi mwanzo wake ni upi, na ninahitaji majibu kama wewe unavyokuwa unahitaji kujua. Sawa, nimekubali kwamba mimi unaweza ukanihukumu tu, lakini vipi kuhusu hicho kiumbe cha Mungu kisichokuwa na hatia yote ile? Huyo mtoto tumboni unayetishia kumuua anajua nini kinachoendelea kuhusu dunia hii maskini? Utamjibu nini Mungu? Na mtoto utamwambiaje kama siku akija kujua kwamba ulijaribu kumuua? Ingelikuwa labda nimemkataa sawa, ungeweza hata kufanya hayo maamuzi, lakini mwenye mtoto sijafanya lolote ile baya kusema kwamba labda simtaki huyo mtoto. Nikombe tu kitu kimoja, najua wazi kabisa haupo tayari kuwa na mimi tena, sawa. Najua hutaki ije kufahamika kwamba umezaa na mwanaume kama mimi kwenye maisha yako, sawa. Ila naomba nisaidie kwa mara ya mwisho tu kwenye maisha yako. Naomba unizaliwe mtoto, na siku anazaliwa tu nitaondoka nikaishi naye mbali sana na hii dunia ya kawaida, ili usije kabisa ukamwona kama unavyokuwa unahitaji, na hakuna mtu atakaye kuja kujua kwamba umezaa na shetani kama unavyokuwa unaniita. Nitakuacha uendelee na maisha yako tu unayoyahitaji, lakini tafadhali sana, namuhitaji mno huyo mtoto. Sina familia, nilikuwa tu mtaani. Sijawahi kabisa kuita kaka wala mama hata siku moja. Yule mzee pekee ndiye aliyefanikiwa kumuita baba, japokuwa hakunizae. Basi nipe nafasi niite mwanangu hata mara moja tu kabla Mwenyezi Mungu hajanichukua. Naweza nikaacha kumbukumbu nzuri sana hapa duniani. Ni mara chache sana mwanaume huwaga anaomba kitu kwa mwanamke akiwa analia kwa uchungu. Hiki ndicho kilichokuwa kinatokea ndani ya wodi. Victor alipiga magoti kumwomba mwanamke huyo asiweze kabisa kufanya kile alichokuwa amedhamiria kukifanya.
Alihitaji apate mtoto, ndio familia pekee ambayo alikuwa anaitegemea kwenye maisha yake kuipata. Kila daktari ambaye alikuwa anasikiliza maneno yale hakuweza kabisa kuvumilia, alitoa machozi. Walimuonea huruma sana mtu huyo ambaye ni jasusi mkubwa ndani ya idara ya kijasusi ya usalama wa taifa Tanzania. Alinyanyuka mwanaume akayafuta machozi yake baada ya kugundua kwamba huenda uwepo wake ndio unaomfanya mwanamke huyo awe na hasira kwake pamoja na kwa mtoto aliye tumboni. Alitembea mpaka mlangoni kisha akasimama na kugeuka mahali alipokuwa amelala Mary. Huenda hautakuja kuniona tena kwenye maisha yako kwa sababu kila unionapo mimi unapatwa na hasira sana ambazo zinaweza kumletea madhara mtoto tumboni. Utapewa kila kitu na kuna madaktari watakupeleka sehemu salama sana ambako utaenda kujifungua na utaishi maisha mazuri sana. Ile nyumba ni yako na nilishaandika kwa jina lako, na huko unakopelekwa sasa hivi pia itakuwa ni nyumba yako. Naomba usifanye chochote huyo mtoto, ndo langu pekee, na wewe subiria hapa duniani. Akizaliwa kuna watu watakuja kumchukua na kunipatia, kisha nitaenda naye mbali sana na hapa. Kama Mungu atakuja kutukutanisha tena, basi kamwe usije ukasahau kumbukumbu nzuri za mapenzi ambazo tuliziishi tukiwa tuko pamoja, licha ya changamoto chache ambazo ni za kawaida sana kwa kila mwanadamu. I love you Mary. Victor alikuwa amefanya maamuzi ya kiume sana jasusi huyu, na ndivyo inavyotakikana kwa mwanaume pale inapotakiwa kulinda amani au kuhakikisha vitu vinakuwa sawa. Huwaga inahitajika sana maamuzi magumu ambayo kuna muda yanaweza kuumiza sana, lakini inakuwa haina namna. Aliubamiza mlango kwa nguvu Victor na kupotelea kusikojulikana ndani ya hospitali hiyo. Hayo maneno ndiyo yaliyomfanya Mary ashtuke kwenye taharuki aliyokuwa nayo humo ndani. Alihisi amefanya moja kati ya kitu cha kijinga sana kwenye maisha yake mbele ya mwanaume huyo aliyekuwa amempa nusu ya maisha yake. Alijaribu kunyanyuka lakini haikuwezekana. Alianza kulia upya kwa sauti kubwa, hasira zake za kutotaka kujua ukweli wa mambo ulivyo kuwa umeharibu kila kitu. Alikuwa anamuomba kila daktari aweze kumrudishia huyu mwanaume mwenye upendo mbele yake, lakini kila daktari alikuwa anamsikitikia tu. Waliona anazidi kuteseka, ikabidi wamchome sindano ya usingizi ili alale. Basi unaambiwa upande mwingine Barwani ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kufika kwenye nyumba nambari 495 maeneo ya Masaki. Alisimamisha gari lake kwa mbali kidogo, kisha yeye na Thomas walishuka ndani humo. Sasa unaruhusiwa kuendelea na safari ya maisha yako. Kazi yako kubwa inaishia hapa. Ila tu isije kuwa umenidanganya bwana mdogo. Hii nchi ni ndogo sana, nitakupata popote pale ulipo. Kumbuka tu sisi tumezaliwa na wanawake, ipo siku tutakufa tu. Nimechoka sana kuishi maisha kwa usahihi. Hivyo hiki kitu sitaki kabisa kukirudia tena. Kwa hiyo huko uendako nenda kawe ni mtu mwema na uweze kuisaidia jamii yako vizuri pamoja na wanyonge wasiokuwa na hatia kwenye maisha yao. Lizingatie sana hilo. Barwani alitamka hivyo akiwa anaandika cheki ya benki na kumpatia bwana mdogo Thomas, ilikuwa ni shilingi milioni 500 za Kitanzania. Thomas alichekelea sana, akatoa saluti kwa yule mwanaume kisha kaondoka kwa mbio kali kweli kweli, akimwacha bado na kicheka sana. Alisogea mbele kama hatua 20 hivi na 5, akalifyeka geti moja kubwa sana jeusi mbele yake. Aligonga kwa nguvu, lakini kulikuwa kuna ukimya mkubwa sana. Akagonga tena kwa mara ya pili, kisha akasimama kando kidogo. Alitokea mwanaume mmoja hivi mbavu sana, akalifungua geti kwa ghadhabu kubwa sana na kuuliza kwa sauti kali, "Unataka nini wewe? Bosi wako Tomaso nimemkuta?" Hilo jina likamshtua sana huyu mwanaume aliyefungua geti, ila alijifanya anapotezea kama vile hakuna kitu ambacho kilichotokea. Lakini Barwani alitambua hilo mapema sana, akajua wazi kabisa lazima ni hapo hapo Thomas alikuwa sahihi kumleta. "Simjui mimi huyo, umekosea nyumba," alitamka akihitaji kufunga mlango kwa kasi, lakini alidakwa na mkono mzito sana wa Barwani. Mwanaume huyo alipigwa teke moja zito sana likamrudisha mpaka ndani. Alikuwa anatapika damu kwa ukomavu wa mwili wa Barwani. Mwanaume huyo akabonyeza alama nyekundu kwenye saa yake ya mkononi kama kutoa taarifa, lakini Barwani hata hakuwa na wasiwasi wowote ule. Akawa anaangaza huku na huku akitazama mazingira mazuri sana yaliyokuwepo humo ndani. Baada ya dakika moja tu walitoka wanaume zaidi ya 8 wakiwa wamekomaa vilivyo ndani ya hiyo nyumba jumla, na yule aliyekuwa amefungua mlango alikuwa wa 9. Huku nje gari aliyokuwa amepanda Kevin ikiwa inaendeshwa na Luciana ilifunga breki kali ambazo ilisikika mpaka ndani. Mwanaume alishuka kwenye gari hilo na Luciana na mtoto wa waziri akiachwa humo ndani.
Na kwa muda ndo alikuwa anaamka, akili yake ikiwa bado haijakaa vizuri, akawa anashangaa shangaa tu. Ikabidi waloku milango ili asiweze kutoka humo ndani. Geti lilikuwa lipo wazi, Kevin na Rusiana waliingia bila wasiwasi wowote ule. Iliwafanya watu wote hapo kugeuka nyuma ili kuweza kutazama ni mgeni gani mwingine ambaye alikuwa amefika asubuhi hiyo hayo maeneo, na ndio muda ambao Tomaso, waweza kumuita makompyuta, alikuwa anatoka ndani akiwa na nguo ya kulalia tu, huku akiwa ameshika chai yake ya maziwa kwenye kikombe bila presha yote ile. Baada ya kutoka nje ya huo mlango alishtuka sana kiasi kwamba hata kile kikombe kilimdondoka chini na kupasuka. Ilikuwa ni ghafla mno, hakutegemea kabisa kumuona Kevin hayo maeneo kwa muda kama huo, kwa sababu alimdanganya kwamba wakutane Kariakoo na kule angemtuma mtu mwingine ambaye angeenda kuchukua hiyo bilioni 50 kama walivyokuwa wamekubaliana. Haikuwa yeye, hata Barwani pia alishtuka mno kuonana kwa muda huo na kijana ambaye amehangaika sana kumtafuta kwa muda mrefu. Leo alikuwa yuko mbele yake akiwa ameongozana na mwanamke mwenye baibui mwili mzima kasoro kwenye macho tu ya pekee. Kevin kwake ilikuwa ni tofauti sana. Alitabasamu baada ya kuona Tomaso na Barwan kwa wakati mmoja. Aliwatizama kwa zamzamu kisha akageuza shingo yake upande mwingine. Akamwona kijana mmoja akivuja damu. Aligundua wazi kabisa Barwan alikuwa amekuja kwa kazi yake binafsi humo ndani. Upanga wake ulikuwa mgongoni na nguo zake za kazi zilikuwa zipo mwilini. Kijana huyu mwenye kisasi kikubwa sana ndani ya moyo wake. Mmoja kati ya watu waliokuwa na bahati mbaya kwenye maisha yao ni Tomaso. Jasho lilikuwa likimtoka mfululizo. Watu waliokuwa mbele yake aliwajua vyema sana na hakutaka kabisa kukutana nao tena kwenye maisha yake yote yaliyokuwa yamebakia hapa duniani. Lakini leo ndio hao viumbe wote wawili walikuwa wamesimama mbele yake, wote wakiwa wamekuja hapo kwa ajili yake. Umefanya miongoni mwa vitu ambavyo ni hatari zaidi kwenye maisha yako kuwahi kuvifanya, bwana mdogo. Kunisaliti mimi ni kosa ambalo anaweza kukusamehe Mungu pekee. Ungelikuwa na shida na pesa ungesema, sio kunisaliti na kutumia pesa ambazo nilihitaji umtunzie Veronica. Leo hii umekuja kununulia jumba la kifahari huku huna hata aibu. Hujui kama hizo pesa ningewasaidia tu yatima na wazee pamoja na wamama wajane zikaweza kuwasaidia. Umetafuta na walinzi wakulinde. Unapiga tena simu nataka bilioni 50 ili nimpate Veronica. Kwa vile ulijua kwamba siwezi kabisa kumwacha akateseka. Ulizani unaweza kunifanyia uhuni mimi kwenye dunia hii ambayo mtu anasafiri kwa simu yake kwenda sehemu yoyote ile? Ulimwenguni akiwa ameketi chumbani kwake. Leo nataka nikufundishe namna jinsi ulimwengu unavyotakiwa kuweza kuwafanya watu kama wewe waishi pale wanapokuwa na sahau umuhimu wa maisha yao kwa tamaa za muda mfupi. Kevin alikuwa anaongea kwa kama amemkazia macho makali sana bwana mdogo. Tomaso aliogopa na kurudi nyuma kidogo kujihami, kisha Kevin akageuka upande wa pili ambako ndiko kiumbe hatari sana Barwani alikuwa amesimama akimkadilia kiwepesi sana Kevin Jackson Aaron Mavunde. Kwa umri wake kwake alikuwa ni mtoto mdogo sana. Barwani Mahafizu ndo jina lako halisi, lakini kuna utata sana kwenye uhalisia wako wa maisha na jina lako la kweli, sababu taarifa zako ni chache sana kwenye mitandao yenu ya siri kabisa ya usalama wa taifa. Nibahatika kuiona picha yako moja tu basi, baada ya kusikia unanitafuta sana na kila mtu akawa anakusifia mno kulingana na aina ya ukatili uliokuwa nao mara ya kwanza. Nilijua kwamba utakuwa ni mgeni na sio mzaliwa wa nchi, ndio maana unatekeleza ushenzi mwingi sana. Hivyo niliumia sana baada ya kujua kwamba wewe ni Mtanzania kwa kuzaliwa. Ila siku ya leo una mengi sana ya kuweza kunielezea hapa nikishamalizana na huyu bwana mdogo. Unaweza kuwa ni miongoni mwa wanadamu wasiokuwa na bahati ya kukutana na mimi asubuhi yote hii. Kwa mambo mlioweza kuyafanya kwa familia yangu, kama itatokea leo ukapata bahati ya kusalimika kwenye mikono yangu ukiwa uko hai, inakubidi ukafungue kanisa au msikiti wako, uwe ni mtu wa ibada sana, japo sina imani kama hilo litawezekana kutoka ukiwa una moyo wako tu unadunda katika hii sehemu. Alinyosha maelekezo yake Kevin akiwa anasogea sehemu alipokuwepo Barwani. Hii dunia kuna muda ina mambo ya ajabu sana. Mimi ningekuwa ndio wewe mpaka sasa hivi ningelikuwa nimefanya jitihada za kuweza kutoroka hapa, yaani nisiishi tena. Mimi sio mwanadamu kama walivyokuwa wanakuelezea. Ni kweli kabisa, tangu nipewe jina la Barwani, sehemu ya moyo wangu mimi ambayo iliyokuwa na ubinadamu ilitoweka kabisa. Hivyo ukikutana na mtu kama mimi, jua kabisa kwamba una dakika chache sana za kuweza kuishi hapa duniani.
Sijawahi kutishiwa na mtoto mdogo kama wewe. Hata hivi nimeshangaa sana huo ujasiri unautolea wapi bwana mdogo? Nimekupata leo baada ya kujificha kwa muda mrefu sana. Nakupa dakika 5 lazima uwe umekufa. Barwani aliongea kwa sauti nzito akiwa anacheka sana kwa maneno ambayo Kevin aliyatamka. Dharau kubwa sana ilimtawala, lakini ilikuwa ni tofauti kidogo kwa Rusiana. Alijua kinachoenda kutokea hapo. Alisogea getini akaufunga vizuri kabisa huo mlango wa geti, kumaanisha kwamba hakuna anayepaswa kutoka humo ndani, huku akionyesha kusikitika sana. Kill them all, akimaanisha kwamba uweni wote. Ni sauti iliyowashtua wote. Wakati huo Kevin alikuwa ameshakunja mkono wake kutokana na maneno ya dharau kutoka Baruani. Sura yake ilikuwa imezikunja ndita kwa ghadhabu mno. Ndipo Tomaso akatamka hayo maneno kwa hao walinzi wake, akimaanisha kwamba Kevin, Rusiana na Baruani wauawe haraka sana. Sekunde mbili tu Kevin alikuwa amepotea hapo. Wote walisimama kwanza kwa wasiwasi, wasiamini kinachotokea, kwamba inawezekanaje mtu huyo kupotea hiyo sehemu. Hata Baruani akashtuka, hakuwahi kuona uwezo wa huyo bwana mdogo, hivyo kupotea hapo kichwani taa nyekundu iliwaka kwamba aliyepo hapo sio mwanadamu wa kawaida kama alivyokuwa anamchukulia yeye. Zilipita sekunde 20 tu pekee, akaonekanika Kevin akiwa amesimama upande wa pili. Wanaume wanne kati ya hao 8 waliokuwa wamesimama hapo, ukiachana na yule ambaye alikuwa akiugulia maumivu kwa kupigwa na Baruani, walikuwa hawana shingo zao. Kevin alikuwa ameushika upanga wake vizuri mkononi ukiwa umetapakaa damu kwenye makali yake. Wala hata kujali sana wale wanne kwa walichokiona pale. Walianza kukimbia kwa spidi kuelekea getini alikokuwa Rusiana. Hawakujua kama huyo mwanamke mbele yao ni komando. Zilirushwa staa mbili kwa nguvu upande wa nyuma na kuzama kwenye vichwa vya wanaume wawili. Wawili walikuwa wanakaribia geti la kutokea. Kilifanyika kitendo cha kutisha sana. Rusiana alijibetua kwa sarakasi moja kali ya nyuma akiwa yuko hewani. Alichomoa bastola mbili kiunoni mwake na kuwatandika nazo zaidi ya risasi 10 wanaume hao waliokuwa wanakuja upande wake. Aliwaua vibaya sana kwa kutoboa toboa vichwa vyao. Aliyekuwa hapo chini Baruani alivunja shingo yake kwa nguvu kwa kutumia mguu wake tu. Hapo ilikuwa ni vita ya wanaume, hakutaki kabisa watu walaini walaini kuwa maeneo hayo. Tomaso alikuwa anatetemeka sana, asijue ni kipi cha kukifanya. Alitaka kukimbia, Kevin akamkonyeza Rusiana ambaye alijirusha hewani na kufyatua risasi mbili zilizompata Tomaso vyema kabisa kwenye mguu wake, na hakuwa na sehemu ya kukimbilia tena. Alipaswa amsubirie Kevin amalizane naye kwa usahihi kabisa. Unaweza kunipa sababu ya msingi ni kwa nini mnayatenda haya kwa watu wanyonge wasiokuwa na hatia yote ile? Mzee wangu Jackson Aaron na mkewe Alice Jackson waliokosea nini mpaka muweze kuwafanyia ukatili namna ile? Shida ilikuwa ni pesa tu au kulikuwa kuna mengine yalikuwa kwenye nyuma yake? Niambie haraka. Sauti nzito na kali kutoka Kevin alitamka mbele ya Baruani. Alikuwa anahitaji majibu na sababu ya msingi mpaka waue wazazi wake ambao walikuwa kila kitu kwake. Wakati huo alikuwa amesogea mahali alipokuwa Baruani akiliweka panga lake mgongoni. Baruani alizikunja ngumi zake kwa usahihi kabisa, lakini Kevin alisikitika tu na kutikisa kichwa. Tomaso alikuwa akipiga kelele, alipigwa teke moja la mbavu na Rusiana akimsia aache makelele yake kwa sababu ameataka yeye mwenyewe. Ikambidi asikilize maumivu yao chini chini. Sababu ya Rusiana kumpiga Tomaso teke hilo zito, alikuwa akihitaji kushuhudia mpambano huo wa hao wanaume wa shoka kwa utulivu mkubwa. Hakutaka kabisa usumbufu. Ni watu ambao sifa zao zilikuwa zinatisha sana, hasa pale unapopata bahati ya kuweza kukutana nao. Tumeumbwa kwenye dunia moja tena na Mungu mmoja, ila wanadamu sisi ni tofauti kabisa. Ndio maana hata imani ya misingi ya dini ni tofauti kabisa. Nimezaliwa kama mwanadamu mwema sana, ila ulimwengu nilifanya nikawa mtu wa kutisha sana. Nimeoa watu wengi mno kwa sababu ya maisha ambayo kuna baadhi ya vijana waga wanaweza kuyaishi. Hii dunia kuna vitu viwili ni muhimu sana kwenye kuishi kwako. Cha kwanza ni labda uwe na pesa sana ndipo utakapoishi maisha mazuri na kwa amani, au uwe maarufu sana na pesa zitakufuata zenyewe. Ni hatari kubwa sana unapokuwa unataka kushindana na mtu ambaye ana hivyo vitu vyote, kwa sababu anakuwa na nguvu kubwa sana. Mimi ningelikuwa wewe, ningechagua kuhama nchi nikaishi maisha yangu tu mbali sana na nchi kuliko kutafutana na watu ambao nchi wanaiendesha watakavyo wao. Angalia sasa hivi kila sehemu unatafutwa kuliko hata maskini wanavyokuwa wanatafuta hata pesa ya kodi tu ya nyumba. Unadhani kwamba utakimbilia wapi?
Ni kweli mimi ndiye ambaye niliyekuwa nimewaleta wale vijana kutoka Afghanistan na niliwafuata mimi mwenyewe Ahmed Abdulrazak na kakake Abdul Abdulrazak kwa lengo la kuwazoofisha wanasiasa wenye nguvu kubwa ili waziri mkuu apewe nchi. Na ndio tukio lilompeleka bwana mdogo Ahmed gerezani baada ya kulipua kanisa kule Kawe na kuua watu 500. Kufa kwa babako haikuwa kwenye mpango, yeye alikuwa anatakiwa kufilisiwa tu basi aachwe hai, lakini kutokana na ukaidi wake ndo sababu ikampelekea kuuliwa. Barwani alijibu kwa akiwa anamzunguka Kevin. Mwanaume alikuwa ameyafumba macho yake akisikiliza hadithi hiyo fupi kwa machungu makubwa sana. Una familia? Ndio swali pekee ambalo Kevin alimuuliza Barwani. Mimi naweza kusaidia bwana mdogo kwa sababu hawa watu wamenisaliti tayari, siko upande wao. Barwani aliongea kwa kujiamini akijua mambo ni mepesi sana. Nijibu nilichokuuliza. Aliongea kwa ukali sana Kevin. Bwana mdogo, mimi sio mtu wa kunitisha tu kirahisi sana namna hiyo. Waga sijali kuhusu kuishi kwangu, hakuna mtu ambaye ananitegemea mimi hivyo. Hata kama nikifa sina ninachodaiwa hapa duniani zaidi ya madhambi makubwa mengi ambayo ninayo, kunyanyasa viumbe vya Mungu visivyokuwa na hatia yote ile. Alijibu kiunyonge kidogo Barwani na kusha machozi baada ya kutajua neno familia. Kichwani mwake ilikuwa inakuja picha ya Eunice wake. Sawa, ni vyema kama wapo useme mapema, nahitaji unipe majina yao. Nikitoka hapa nikaangalia namna ya kuweza kuwasaidia kwa sababu hautaipata nafasi ya kuweza kuwaona tena kutoka sasa dakika chache sana za kuwa hai. Maneno yalikatishwa na sarakasi moja kali mno iliyokuwa imelenga kichwa cha Barwani. Aliona vyema. Aliruka na kuikwepa na kurusha ngumi yake nzito sana kama jiwe. Ilimpata vizuri sana Kevin kwenye paji la uso. Alijizungusha akatua nyuma kidogo. Ngumi hiyo ilimuingia vizuri sana, alikubali kwamba huyo ni mwanaume wa shoka. Walianza kurushiana ngumi kali na mateke ya kutisha yaliyokuwa yamefanya ziwe zinasikika sauti za mifupa tu. Barwani alikuwa ni mwanaume haswa. Kevin alijirusha kizembe. Alipokea ngumi 6 mfululizo zilizomfanya atoke damu puani na mdomoni, ikamlazimu kurudi nyuma kama hatua 5. Akasimama vyema. Kevin alitaka kwenda kwa kasi, alishangaa Barwani alikuwa amemfikia baada ya kujivilingisha na sarakasi za ajabu zilizomfanya kujizungusha mara mbili hewani, kisha alitua na teke moja la kutisha kwelikweli kwenye kifua cha Kevin ambalo lilimnyanyua na kumrudisha Kevin hatua 6 nyuma. Ilikuwa adondokee kichwa. Ni haraka sana alijigeuza na kutua chini akiwa ameshikilia upanga wake alikuwa ameuchomoa akiwa yuko hewani. Hakuna kilichogusa ardhi isipokuwa upanga tu pekee. Mwili ulikuwa umebebwa na upanga wake. Ilikuwa ni kama movie la kutisha sana. Luciana na Barwani na hata Tomaso, hakuna aliyeamini mwili wa mtu mzima kutua chini kwa kutumia upanga. Kevin aliinua uso wake na kumtazama Barwani ambaye alikuwa anatabasamu sana. Alijigeuza na kusimama vizuri. Nimependa sana aina yako ya upiganaji, sijawahi kabisa kupigwa na mwanaume mmoja namna hii. Tena mtu kufanikiwa kumaliza dakika 5 na mimi. Una bahati sana, nadhani kwamba tungepata watu kama wewe 10 wakalitumikia taifa kwa usahihi, hii nchi ingelikuwa mbali sana. Tatizo nyie ndio mnaokuja kuiharibu nchi tena. Hivyo siwezi kabisa kukuacha, itakulazimu uende na kipaji chako au unipe sababu ya msingi ya kuyafanya haya. Una dakika 3 pekee za kuweza kuletea maisha yako. Kevin aliongeza haya maneno baada ya Barwani kumaliza naye dakika 5, tena Barwani akiwa anaongoza kwa pointi nyingi mno. Kevin alipiga kelele kubwa, mwili wake ukianza kuvimba na alama za mishipa zikianza kujichola. Aliugusa mfuko wake wa suruali kwa nguvu na ilijirusha juu shilingi. Ukiona hii shilingi ujue kabisa ni hatari nzito sana ipo mbele yako. Ni dakika 3 pekee zilikuwa zinahitajika Barwani kuokoa maisha yake. Kevin aliinua macho yake na kutazama upande wa juu ilikokuwa imerushwa shilingi hiyo. Alikuwa anaiangalia kwa hasira sana wakati ikiwa inashuka chini. Kabla haijagusa ardhini, alikanyaga mguu mmoja chini kwa nguvu akajiandaa kuruka kwa spidi. Wakati huo upanga ulikuwa umechomolewa kwa spidi ya ajabu sana. Wakati shilingi inatua chini, upanga ulikuwa umerushwa kwa kasi kali kweli kweli kuelekea alipokuwa Barwani. Huku nyuma Kevin akiwa anakuja kwa kasi sana kuufuata upanga wake. Barwani alikwepa upanga huo ambao ulikuwa unakuja kama vile unazunguka kwa kupiga teke. Ila hata sekunde 2 ya kumaliza alikutanishwa na ngumi kali. Alihisi ilikuwa nyundo ilikuwa imempiga kifuani mwake.
Alirushwa mbali, Kevin alijizungusha juu kwa juu na kudaka upanga wake, kisha kwa spidi kabla Barwani hajatua chini aliongezwa na teke zito la kiuno na ngumi moja nzito ya kichwa iliyomfanya kudondoka chini na kujibamiza vibaya. Kevin alikuja taratibu pale alipokuwa amedondokea Barwani. Mwanaume alinyanyuka kwa nguvu na akajaribu kurusha mikono yake ili kujitetea kwa huyo mtu ambaye alikuwa anaonekana wazi alikuwa hapo kwa sababu ya kuchukua uhai wake. Ngumi nne zilimpata Kevin, ajabu alikuwa amesimama tu hakusogea popote pale. Barwani alijikusanya kwa nguvu zake zote ili apige ngumi nzito. Wakati akiwa anairusha ngumi hiyo alishangaa mkono wake ni mwepesi sana. Alivyoangalia kiganja cha mkono wake kilikuwa kipo chini. Upanga ulipitishwa kwa nguvu na kwa kasi mno iliyokuwa inatisha kweli. Mwanaume huyo aling'ata meno yake kwa maumivu makali sana, ila alijikaza kwa kuvilingisha miguu yake ili arushe mateke yake mazito. Kabla hajafikisha teke lake kwa Kevin, Barwani alidondoka chini kwa kukosa balance ya mguu mmoja ambao ulipigwa teke kali sana na kushtukiza na Kevin, ambalo lilimvunja paja lake na mvunjiko wa mfupa ulisikika kwa nguvu na kuwafanya Tomaso na Luciana wafumbe macho pale pembeni. Ambapo Luciana alikuwa amemweka chini ya ulinzi Tomaso. Barwani alikuwa ni mwanaume wa shoka hasa, lakini asingeweza kabisa kuyavumilia haya maumivu. Alihisi mwili wote umekufa ganzi kwa sekunde kama 10 hivi, kisha ilifuata sauti nzito ya kuguna kwa maumivu. Kwa mara ya kwanza leo alitoa machozi kwa kupigwa na mtu, tena mwanaume mwenzake. Kwa kumbukumbu zake anakumbuka aliwahi kuyatoa machozi kwa mwanamke wake Eunice tu, ila leo yalikuwa anamkuta mambo magumu sana kwenye maisha yake. Akiwapo chini, Kevin alimpiga na teke jingine la tumbo kama anapiga mpira. Teke hilo lilimfanya Barwani ajipigize ukutani na kumfanya kutoa kilio kizito. Usingeamini huyu ndiye alikuwa ni chuma anayeogopwa na kila mwanadamu ambaye alikuwa akikutana naye mbele yake. Ilikuwa ni zamu yake kuyapata maumivu ambayo alikuwa akiwafanyia wenzake kwa miaka mingi sana. Mwanaume Kevin aliyafumba macho yake na kisha akajirusha juu akiushika upanga wake kwa nguvu na kuruka nao kuelekea ilipokuwa shingo ya Barwani ili kumaliza kazi kabisa. Naomba umlinde mke wangu tafadhali. Sauti yenye maumivu kutoka kwenye kinywa cha Barwani ndiyo iliyofanya upanga huo upindishwe kidogo tu pembeni na kutoboa ukuta badala ya kichwa chake. Neno mke lilimgusa sana Kevin. Akakumbuka vyema baba yake alikuwa anampenda na kumsifia mkewe ambaye ndiye mama yake mzazi. Alisita sana kumua Barwani japokuwa ndizo zilikuwa ni hesabu zake. Hakutaka mwanaume aendelee kuishi kwa yale ambayo alikuwa ameyafanya. Kevin aliangalia saa yake, zilikuwa zimepita dakika 2 na sekunde 30 na shilingi yake ilikuwa bado inaendelea kuzunguka. Aliifuata shilingi hiyo akainama na kuichukua, kisha akaanza kuondoka mahali hapo alipokuwa anapigana na Barwani, akianza kuelekea alipokuwa Tomaso na Luciana. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, na ukielewa hilo basi jua kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine hautakiwi kabisa kuyafupisha tena na kuzidisha ufupi wake kuwa mkubwa. Baada ya hapo waga kinafuata kisasi ambacho ni kitu hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu yeyote yule ambaye anakuwa anaishi kwa maumivu makali sana moyoni mwake. Na kila akikumbuka maumivu hayo huwaga anajikuta akiwa na roho mbaya sana na kuhitaji kuweza kulipa kwa wale ambao kama mletea machungu hayo upande wake. Na maumivu ya kupotelewa na watu unaokuwa unawapenda sana kwenye maisha. Nakumbuka vyema kauli ya babangu, aliwahi kuniambia kwamba mwanamke ni sehemu kubwa sana na muhimu zaidi kwa mwanaume yeyote yule duniani. Hakuna furaha pasipo mwanamke. Mwanamke ni kiumbe pekee ambacho humfanya mwanaume aione thamani ya maisha yake, na ndio bana unaona watoto wengi sana uwaga wana mapenzi zaidi kwa mama zao kuliko hata baba zao. Neno mke ndilo limenifanya nikuache ukiwa uko hai siku ya leo. Najua maumivu atakayokuwa nayo atakapokuwa nasikia kwamba umekufa, na atanichukia sana bila kujua kwamba wewe ndio ulikuwa umenifanya mimi nimekuwa katili sana namna hii. Sitaki familia yako ije inichukie kwa kuwakatisha uwepo wa baba yao hapa duniani na kuwafanya kuwa watoto yatima kama mimi nilivyokuwa hivi leo. Huna haja kuweza kuniambia nimlinde mkeo, nenda kamlinde wewe mwenyewe. Ni maneno mazito sana yenye ujumbe mkubwa ambao Kevin alikuwa ameyatamka mbele ya Barwani huku akiwa anamrushia vichupa viwili vya dawa. Hivi vingemfanya atoe maumivu yote mwilini na kumpatia nguvu za kuweza kutoka humo ndani. Barwani akalia sana, kwani hayo maneno yalimchoma sana na kumfanya ajutie kukubali kutumika na watu kwa hasira zake kiasi kupelekea kuwafanya watu wengine waishi maisha ya shida sana na kusababisha idadi kubwa ya watoto yatima kwa kuondolea wazazi wake. Kevin alikuwa anatembea taratibu kuelekea alipokuwa Tomaso. Hakuongea chochote kile zaidi ya kumbeba na kuingia naye ndani moja kwa moja. Luciana hakuwa na uwezo wa kuweza kuuliza kwa sababu mtu huyo alikuwa bado yupo kwenye hasira kali sana. Veronica yuko wapi? Kevin aliuliza huku macho yake yakiwa bado ni mekundu na mishipa ikiwa inatoka kwenye misuli yake pamoja na kwenye paji la uso. Yupo hapa, ila. Tomaso alijibu kwa anatetemeka sana kwa uoga. Ila nini? Kevin akauliza huku akiwa anachomoa upanga wake uliokuwa unamtisha sana Tomaso. What? Kevin akauliza kwa nguvu akihofia kwamba huenda mwanamke huyo amefanyiwa kitu kibaya. Ni mjamzito. Tomaso aliongea kwa kitetemeshi, macho yake yakiwa yapo kwenye upanga ambao alikuwa ameushika Kevin. Kevin alionekana kushtuka sana baada ya kusikia hicho kitu. Nani kampatia hiyo mimba? Alifoka Kevin huku akiwa amemshika Tomaso kwa mkono mmoja kwa nguvu shingoni na kumnyanyua bila kujali kama bwana mdogo huyo alikuwa na risasi mbili kwenye mwili wake alizopigwa na Luciana. Alikuwa akipata maumivu makali sana. Ya kwako. Kauli ya Tomaso ilimaliza nguvu Kevin. Hata upanga ulidondoka chini na yeye mwenyewe nguvu zilimwisha kabisa. Akakaa kwenye sofa akiwa ameshika kichwa chake. Mzee, samahani sana kama nitakuwa na kuingilia katika hili, lakini naona siku ile yule bwana mdogo ungemsikiliza, inaonekana kwamba alikuwa na mawazo makubwa sana kukwambia vile. Huenda ni kweli kabisa hao watu anaowataja ndio ambao wanaoweza kukusaliti. Kauli ya Tomaso ilimaliza nguvu hata Kevin. Upanga ulidondoka chini na yeye mwenyewe nguvu zikamwisha, alikaa kwenye sofa akiwa ameshika kichwa chake. Upande mwingine wa simulizi huku ni kwa rais. Mzee, samahani sana kama nitakuwa na kuingilia katika hili, lakini mimi naona siku ile yule bwana mdogo ungemsikiliza, inaonekana kwamba alikuwa na mawazo makubwa sana kukuambia vile. Huenda ni kweli kabisa watu hao aliokuwa amewataja ndio ambao wanaweza kuwa na kusaliti. Ukiunganisha matukio ni muda mkurugenzi wa usalama wa taifa tangu umuite hajaja na hakuna taarifa yoyote ile ya maana na hajulikani yuko wapi mpaka sasa hivi. Waziri mkuu nina mashaka naye sana. Ni kwa nini afanye maamuzi ya aina ile bila hata kukushirikisha wewe? Nadhani atakuwa na ajenda zake binafsi kwa sababu hawezi kabisa kwenda moja kwa moja kwenye vyombo vya habari kuanza kutangaza taarifa nzito za kumchafua yule mtoto namna ile wakati hana kosa lolote lile. Imeniwia sana ngumu kuamini kwamba hao watu wanaweza kufanya hicho kitu. Ni miaka 4 sasa tangu niwaweke kwenye hizo nafasi. Ukitoa kasi chache ambayo ilikuwepo muda mrefu hapo na mimi nikaamua tu kumbakisha tu kwenye hiyo hiyo nafasi yake. Ni watu walionitumikia kwa muda mrefu sana, tena kwa utii na uaminifu mkubwa sana. Isingelikuwa kiwepesi sana namna hiyo. Kuweza kuamini kwamba hao watu wanaweza kunisaliti, ila najiuliza sana ilikuwaje mpaka watu wa nje wawe na vitambulisho halali kabisa vya Ikulu na mimi nisijue. Inatisha sana kuweza kumwamini mtu yote sasa hivi. Hii ni hatari sana kwa usalama wa nchi. Wewe pekee ndiye mtu ambaye nakuamini. Sasa sitegemei kabisa kama nawe pia utafanya huo ujinga ambao naambiwa kwamba wenzako wanaufanya. Hata sijui nifanye nini. Unashauri nini hapa, au niitishe mkutano wa waandishi wa habari na nimsafishe huyo mtoto? Tuishie hapo msikilizaji, tutakuja kucheki huyu mlinzi wa rais anamshauri nini, kauliza kwamba afanye nini au aite waandishi wa habari amsafishe bwana mdogo, pamoja na kumtolea maneno ya shombo kule, lakini anajua kabisa kwamba pengine natakiwa msaada wake. Lakini mwisho wa siku alisema kwamba Kevin kwamba atakuja tu kumwomba msamaha baada ya kujua ukweli wa kile alichokamwambia. Bado na maswali mengi ya kujiuliza kwamba mambo yanawezaje kwenda kwa namna hiyo. Mimi director weni mtunzi ni Fabian Babuya. Huu ni mwisho wa sehemu ya 8. Tutakuwa na sehemu ya 9 na 10 kumaliza msimu wa pili wa simulizi na kumaliza simulizi yetu kwa ujumla. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.